Najma. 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 Najma.
Sharu, Sharu, Sharu. Mungu wangu, ina maana Sharu anisikii? Ina maana mimi sionekani? Mungu wangu, hata nikipita huko nje ina maana watu hawanioni kabisa. Kila ninaomuita haonekani. Mawazo yangu yote Sharu ananisikia. Sijui nimekumbwa na kitu gani. Sielewi hata nifanyaje ili nirudi katika hali yangu. Sionekani tena mimi jamani.
Najma atakuwa wapi Najma? Yaani kama Mungu angeweza kutupa nafasi au angekuwa angetupa akili ya kuweza kujua mtu wako yuko wapi, basi mimi ningemfuata Najma popote alipo. Tumebakisha wiki moja tu kwa ajili ya ndoa yetu na Najma haonekani. Ngoja nimpigie simu Buda. Namba yake si itakuwepo humu. Hello Buda. Sharu hapa naongea. Bwana, nilikuwa naomba uje nyumbani mara moja. Kuna jambo hapo limetokea, nahitaji unisaidie. Naomba uje tuzungumze. Basi sawa, haina shida. Nakusubiri. Bwana Buda, kuna jambo nataka nikwambie. Hili jambo ni la msingi sana. Kuna siku mke wangu ulimleta, kama unakumbuka, huyu Najma.
Ndiyo, ndiyo.
Ulimleta akiwa amezimia. Sio unakumbuka?
Nakumbuka vizuri.
Tukagombana sana.
Naam.
Lakini mke wangu alipokuja kuzinduka akaniambia kwamba Buda kawaona wawili. Kwa maana nyingine ni kwamba nyinyi mko wawili.
Tuko mapacha.
Ehe. Sasa sababu ya mimi kukutafuta mpaka tuonane hapa tukae tuongee ni kwamba nataka kujua kweli nyinyi mko mapacha? Na kama mko mapacha, ni nani aliyemchukua Najma wangu kati yako wewe na huyo pacha wako? Kwa sababu kuna tukio limetokea leo asubuhi.
Mimi niko ndani kule nasikia kelele, mama! Natoka hapa namkuta Buda ndo anaondoka. Kitu ambacho mimi binafsi sikuelewa.
Kwa hiyo unataka kuniambia Najma kapotea?
Najma wakati mimi niko ndani, Najma alikuwa amekaa pale, alikuwa na hiki hapa kidude anakichezea chezea hiki. Hichi kidude anacho kama siku mbili tatu hizi. Natoka hivi ndani namuona yule pacha wako, si ni wewe ndio unaondoka zako hivi. Mimi hapa ndo nasogea kumtafuta pa Najma, nimemtafuta mpaka basi, nachungulia nje, yule jamaa kwanza hayupo na Najma pia hayupo. Nimemtafuta hapa Najma humu ndani mpaka nimechoka mwenyewe. Nimeinua mikono hivi nikaona sasa hapa ishakuwa shida. Ndio maana nikaamua nikupigie wewe simu ndugu yangu, uniambie kuna tatizo gani mpaka nafikia hivi.
Inawezekana Buda amemteka Najma.
Ina maana pacha yako.
Ndiyo, sisi tuko wawili, tuko mapacha, tunafanana mpaka majina.
Sasa tunafanyaje? Hebu nataka uniambie unanisaidia vipi? Kwa sababu Najma tumebakisha wiki moja tu sisi tuingie kwenye ndoa tuoane. Niambie tunafanyaje?
Ina maana Buda kafanya kweli?
Kafanya nini?
Mimi na Buda tuligombana kwa mambo yake haya ya yeye anafanya matukio yake ya ajabu, afu kesi zinakuja kwangu. Mimi sikuvumilia, nikamtafuta tukagombana. Akaniambia kwamba atanifanyia kitu ambacho sitosahau katika maisha yangu.
Sasa hicho kitu atakufanyia utosahau kwenye maisha yako. Sasa utosahau wewe au sitosahau mimi sasa?
Buda anajua fika kama mimi nampenda Najma. Na toka muda mrefu alikuwa anajua mimi nataka kumuoa Najma. Kwa sasa alipokuja kukuta Najma kahamia kwako, akawa anafanya jitihada za kumrudisha nani Najma kwangu.
Sasa wewe katika akili yako unavyodhani wewe Najma atakubali hata ufanye nini? Hata ufanye kitu gani Najma hawezi kukubali, kwa sababu Najma nilipomfikisha sasa hivi, yani wewe umwambii kitu kuhusu mimi.
Inshallah, labda mimi nikwambie kitu kimoja. Mimi nimeshukuru kwa sababu mimi mwenyewe nimefanya makosa, nimemkosa Najma, mimi binafsi nikashukuru. Nikawa sina shida tena na wewe wala na Najma. Lakini yule pacha wangu ndio hataki.
Sasa kama hataki tunafanyaje? Kwa sababu mimi nachotaka mimi Najma arudi hapa ndani. Tunafanyaje?
Mimi nafikiri cha kufanya ni kumtafuta. Sababu kama Najma akapotea yeye basi ndo kamteka.
Tunamtafuta, tunamtafutia wapi sisi sasa hivi? Mji ulipokuwa mkubwa huu tunamtafutia wapi Najma?
Sisi tumtafute yule nani Buda. Tukimpata Buda ndo atatuambia Najma akampeleka wapi. Sababu sisi hata hatujui Najma yuko wapi mpaka sasa hivi, sisi hatujui.
Umeshakuwa mtihani.
Ishakuwa janga.
Ona nalia, familia imenilemea, wapi ulipo baba we umekimbia, umeniacha na watoto mimi nateketea, mbali ulipo baba umekimbia, umeniachia majuto. Oh, baba ni nguzo nyumbani ya familia, nadhani umeniachia mtihani na akula yetu shida, nalala bila ratiba, wana wawachi ibada, wakuombea na baba, unanifanya niwe chizi, ni wewe wewe tu.
Tunaingia studio, tunaingia studio.
Ah, unanikosesha usingizi, ni wewe wewe tu. Ah, oya wanangu, mimi naitwa Aziza Hassani, ni msanii wa Bongo Hood TV. Kwa jina la sanaa naitwa Najma, na naomba sana mfuatilie series yangu ya Najma Bongo Hood TV, na napenda sana Mnisaidie kulike, kushare, kucomment na kusubscribe. Tunawapenda sana. Tunaombeni mtusapoti kazi zetu, muingie muweze kutusapoti. Sisi ni wadogo na tuna malengo makubwa ya kufika mbali. Sisi kama wadogo zenu, watoto zenu, ndugu zenu, marafiki zenu, tunahitaji kufika mbali. Tunaomba mtusaidie kufikisha hii sanaa yetu sehemu husika inapotakiwa kwenda. Tusaidieni jamani. Sisi nao tunapambana kwa ajili ya kitu fulani. Tunaombeni hichi kitu kiweze kufika sehemu husika. Asanteni sana.